Piga huyo, piga huyo.
Mama nakufa mimi mguu wangu. Niache mimi sitaki.
Siku zote tunakataza ukatili wa kijinsia katika kijiji chetu.
Kweli kabisa. Kabisa hapo.
Tunasema hivi, hairuhusiwi mwanakijiji awaye yeyote kutukanwa, kupigwa au kuingiliwa pasipo yeye kuhiari.
Kuvamiwa eti au maisha nini hapo?
Ndiyo.
Ah, wavamiwa hawa, wamevamiwa hawa.
Bwana mjumbe, hawa vijana leo inatakiwa waadhibiwe, wapigwe fimbo tano.
Na
Shenzi.
mimi niseme kitu bwana mwenyekiti. Yaani haiwezekani tukawa na jamii mbovu namna hii. Yaani tunakuwa na jamii ambayo bado vitendo vya ukatili wanaona wenyewe yani kitu cha kawaida. Sasa nyinyi leo mnatandikwa fimbo na ili iwe fundisho. Na kinachoniuma mimi sana, nini na wewe unataka kusema nini?
Amekuma wapi? Atuelekeze hapo.
Unaona tunasikiliza watu wapumbavu wengine.
Hauna damu.
Wewe sikiliza bwana, wewe tunaongea vitu vya msingi bwana. Iko hivi. Hasa wewe ambaye ni msomi, tunategemea wewe umesoma uje usaidie jamii hii hapa.
Kweli mwenyekiti.
Huyu hapa.
Unashawishika na elimu yako kwa ngazi ya degree kweli unakuja kufanya vitu vya ovyo.
Huyu hapa ndo huyu. Jina langu.
Sasa nasema fimbo mtatandikwa. Kwenda chini bwana, kwendeni chini wote na leo.
Piga hawa.
Tena wewe ambaye ni msomi wewe. Kabisa wewe. Haya, kaeni, sogea huko. Sogea hapo. Hatuwezi kuwa na jamii ya watu wa namna hii bwana. Shenzi kweli. Wewe si una dada wewe?
Mimi ni naye wapo wawili, wapo wawili.
Wewe. Wewe. Kwa nini msiende kubaka dada zenu mnabaka watoto wa wenzetu? Kuanzia sasa hivi Mayai yasiibiwe. Kuku ya mtu isiondoke kwenye kijiji hiki. Sawa?
Kuku zinazurura huku.
Mbuzi, ng'ombe.
Sawa. Na kondoo.
Tunataka vitu vyote viwe salama.
Sawa.
Si ndio jamani?
Ndio.
Tumekubaliana?
Ndio. Sawa.
Anitishia huyu.
Na bwana mwenyekiti.
Naam.
Kwenye shule yetu ile bodi ilikaa. Wanataka choo pale, wachimbe choo.
Choo.
Na shimo linalotakiwa ni futi 15.
Naam.
Sawa? Futi 15. Lile shimo mtaenda kulichimba nyinyi. Ili mkitoka pale kwa siku hata siku 5 mtakuwa ni wachovu. Huu upumbavu hamwezi kuufanya.
Mjumbe achimbe huyu mjumbe.
Mtachimba wote.
Mtupunguzie mweke 10, mweke 8.
Hapo. Hapo mjumbe hapo. Hawa akitaka kuchimba kule, vitu arudishe tena tuwape huyu. Atakuwa hajachoka hawa.
Ah, unaona sasa wewe ulivyokuwa mpumbavu wewe.
Hata akawa hajachoka hawa.
Wanasema akili ni nywele, nywele una hazikusaidia.
Akili nywele, wala si yule pale nywele.
Ah, okay sasa.
Wewe mzee, kwani unapenda kututesa sana wewe?
Wewe umetoka wapi?
Nimetoka shambani kwangu kule, umeacha mpaka wako umeingia kwenye mpaka wangu.
Hujui mpaka wako kule shambani?
Najua ndio maana nimekufuata wewe hapa.
Kwa nini unakuja huku unanifuata kufanya nini? Shamba langu ndio.
Kwani unameniandika huko kule?
Shamba lako gani wewe?
Mzee, hivi wewe mzee, kwa sababu unajivunia ule ushauri ulionao?
Hujui mpaka pale ulipo? Mpaka hujui, mpaka hujui.
Mbona unatutesa sana hapa kijijini? Umefika sehemu umeacha mpaka wako umekuja kwangu.
Wewe inaonekana hujui mpaka wa shamba lako.
Mzee, mimi nakwambia hili shamba mimi nachoma hili.
Ulielekezwa hivyo na babako. Choma kesho kama ni mwanaume choma.
Nachoma kesho, acha kuzingua wewe. Mimi nakwambia lazima hapa.
Choma kama ni mwanaume choma. Choma ili shamba na wasumbua.
Unatusumbua mara nyingi sana.
Na wasumbua ndivyo babako alikudanganya.
Unatutesa sana wewe mzee.
Tajikata mwenyewe. Kifudu wewe. Ndio mzee mwenzangu. Nimekuhitaji hapa. Nimeona nije nikupe habari njema kuhusu mjukuu wangu Banjo. Kwa yale ambayo nilikuwa nimeyapanga tukiwa pamoja na wewe. Nimeona si vyema nikashindwa kukuita nije nikupe habari njema ambayo ipo sasa. Mjukuu wangu saizi alipo anaendelea vizuri kwa yale ambayo nilikuwa nimeyatengeneza toka awali.
Safi sana mzee mwenzangu. Unajua unapozeeka siku zote ujue kwamba kifo kimekaribia. Kwa kama kifo kimekaribia, unachotakiwa kufanya ni kuacha walau urithi ambayo itakuwa ni alama na ukumbusho. Hata ukiondoka inabaki picha na kielelezo kwamba mzee alikuwepo hapa mzee. Kwa hiyo na mimi baada ya kusikia wito kwamba umeniita, nikasema ngoja niende nimsikilize wito mzee mwenzangu. Sawa, japokuwa nilikuwa na safari lakini nikaona ni vizuri nifike ili tuweze kuzungumza.
Ni vizuri zaidi. Banjo. Njoo. Njoo mjukuu wangu, njoo. Bikidawa, ilikuwa zamu yako ya kukamilisha kafara. Lakini kwa kuwa hujakamilisha zoezi hilo, inatakiwa ujitoe kafara mwenyewe. Kwa hiyo natoa amri, nakupa siku 2 uwe umekamilisha.
Najua msaliti tunaye hapa hapa, ndio maana tumeshindwa kufanikisha zoezi letu.
Usiogope.
Kuanzia sasa na wakati unaokuja, popote utakapokuwepo na mimi nitakuwepo, na kuahidi hakuna baya lolote litakalokupata.
Sawa, nashukuru.
Nafurahi kusikia hivyo. Naweza nikakusindikiza kwenye maji?
Sawa, nashukuru.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kazi, tukapiga kazi, tushapiga kazi.
Mwanangu hela
Unasikia? Mimi nakwambiaje? Oya, lazima utoe, lazima utoe.
Nawaambia je?
Mimi nyama hata kwa
Tutaleta hela.
Hii kazi tukipiga
hela. Hizi ni nyama tu.
Sawa.
Kata mua wewe.
Mshikapanga ndo anakata mua.
Kata mua nini?
Hebu subiri.
Kata mimi nilete mua hapo wewe.
Alafu kashikaji kabishi tu aka, hebu achia mwanangu, achia mua mwanangu.
Tulia. Wewe.
Vipi wewe?
Tulia wewe.
Tulia, atulete mua.
Alafu mimi nitakapasua kaka kashikaji haka.
Mshaanza habari za kigeni pumbavu nini?
Nitakapasua mimi haka kajinga. Kata hapo mwanangu vipi? Alafu mwanangu sio nakatakata mua ovyo ovyo mwanangu, nitakupiga nao huu mua. Swala wewe.
Sasa unakula baadaye. Unakula baadaye. Mimi si ndo mbabe au kushika huko.
Unakula nini? Unakula nini?
Tulia.
Hem tuone, sogea huko.
Oa.
Hebu tulieni basi nyie.
Kwanza mua nimenunua mimi nini?
Tulia. Tulia. Oa tulieni.
Shida nini?
Oa tulieni.
Shida nini? Shida nini?
Wewe kula kitimbi.
Kisa panga au?
Kula kitimbi. Tulieni huko.
Tulia wewe.
Nyie vipi nyinyi?
Kanajiona kababe sana kashikaji haka.
Unasoma kishamba.
Nyie vipi nyinyi?
Alafu mwanangu wewe unajivunia midawa, kanajivunia midawa haka kashikaji haka.
Ndio hivyo.
Nini?
Mimi nakwambia je?
Kwani kana dawa gani hapa?
Nakwambia mimi mwenyewe nitaenda kujizindika.
Pana dawa hapa.
Nitaenda kujizindika.
Alafu wewe hapo hapo kwenye dawa.
Hapa hata mzizi wa mwembe hapa.
Hapo hapo kwenye dawa.
Ndio.
Umenikumbusha. Hivi Banjo anajiona nani? Unajua toka amekuja hapa kijijini amazi yani sielewi elewi.
Unajua Banjo babu yake ndio kila kitu. Yaani babu yake ndio amemaliza kila kitu.
Kwani babu yake ni nani?
Si mzee GWILUNDUMA.
Ni kweli yule mzee ni mchawi yule.
Mbona unaonekana yule kijana ni wa kawaida sana?
Hivi nyie hamkumbuki siku ile wakati tunabaka?
Alafu We. Hapo kwenye kubaka sasa. Sisi habari kwa.
Hebu njoo tukae kwanza hapa tuanze.
Haya mambo haya mwanangu hatari sana haya mambo.
Wewe nini sasa
Utakuja kushikwa bure.
Hivi nyie nini shida nini nyie?
Alafu na nyie mwanangu tumechoka.
Ah, hebu acheni mambo hayo bwana.
Hebu tulieni hapo basi, shida nini mwanangu? Panga ya nini na wewe?
Hem njoo kae hapa mwanangu.
Tushapumzika
Vipi?
Alafu unajua mnapenda sana kunionea.
mwanangu. Acha habari za kigeni wewe.
Tunakuonea upo uchi wewe, upo uchi mpaka tukuonee.
Acheni leo napanga leo.
Wewe boya nini wewe?
Unasikia?
Leo napanga leo.
Hata kama unapanga mimi nakupasua.
Tujadili yaliyopo basi. Tujadili yaliyopo basi nini?
Midawa dawa yako hiyo ambao wamekuzindika hiyo. Na mimi kwa taarifa yako na mimi naenda kuzindikwa.
Unakuwa kaa Banjo, hebu kaa huko bana.
Boya wewe, na mimi naenda kupikwa.
Kiukweli nimekumbuka sana ngoma za kijijini. Unajua muda mrefu sana sijahudhuria.
Yaani nakwambia saizi raha mstarehe.
Acha.
Ehe, nimekumbuka kitu kimoja. Vipi kuhusu hali ya mama?
Kiukweli hali ni mbaya vile vile. Mungu tu ndo anajua.
Ni kweli, tusikate tamaa. Tuzidi tu kumwombea.
Amina.
Mungu hajawahi kumwacha mja wake hata siku moja.
Amina.
Tusikate tamaa, tuzidi tu kumwombea.
Nashukuru sana.
Haya, sawa.
Mama, kunywa kidogo tu.
Mzee GWILUNDUMA, ndio. Tunaletewa malalamiko na mashtaka kila siku. Inaonekana kuna wamama ambao unawaingilia pasipo wao kukubali au kuhiari. Na kwa mujibu wa jamhuri yetu huwa haiamini masuala ya kishirikina, lakini uongozi wa kijiji, mwenyekiti pamoja na mjumbe na watu wengine ambao tunawawakilisha, tukaona tukuite kiundugu ili tuweze kulizungumzia hili. Kwa hiyo mzee, wewe inaonekana kuna wamama ambao unawaingilia.
Wewe mwenyekiti, yaani kuna mambo yanaendelea kwenye kijiji hiki, wewe mwenyekiti unajifanya huoni, wala wajumbe zako wanajifanya hawaoni.
Nani kaleta taarifa hiyo?
Kwa hiyo sasa wewe nataka nikwambie kitu kimoja mwenyekiti, kuna mambo yanaendelea kwenye kijiji hiki. Mfano, huyu mzee anatutafuta nini? Anatutafuta nini kwenye kijiji? Kwa taarifa yenu, mimi sasa mke wangu hawezi kuliwa. Mimi mke wangu, mwenyekiti, mke wangu mimi hawezi kuliwa hata siku moja. Tena afadhali nimekukuta, cheki macho yake.
Bana, hebu ngoja kwanza, hebu kaa kwanza.
Nikae nisitafute nini?
Kaa kwanza
Sasa huyu mlevi kutoka wapi?
Nitafute nini?
bana, kaa kwanza.
Huyu mzee ni mchawi.
Kutoka wapi sasa huyu?
Sawa, sawa, kaa kwanza.
Unasikia?
Sio hivyo sasa.
Sasa nanipe mwanga mimi.
Wewe ni mwanga mzee, nani asiyekujua? Nani? Nani kijiji kizima kinajua ni mwanga?
Huyu chizi.
Ni chizi. Mwenyekiti. Kwa hiyo huyu nimemshuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Ameenda kwa mke wangu.
Unamwaga kinywaji chako.
Sasa
Sasa wewe uwe mtaratibu.
mimi niko vizuri. Sija kwa unaona nimeelewa au mjumbe?
Katibu, usogeze na fimbo. Maana mtenda makosa kijijini kwetu anaadhibiwaga.
Wewe kama una
Ama basi watu wana makosa nipige.
Unamwaga kinywaji sasa.
Mimi kinywaji program nipige kama mimi na makosa kuja kushtaki. Wewe mbakaji mzee.
Bana wewe, nini bana wewe?
Huyu mimi sinajua.
Wewe tulia bana.
Huyu ni mbakaji. Mchawi wewe,
Nani mjumbe?
Wewe unanifahamu vizuri wewe?
cheki macho yake. Wewe nikufahamu nani asiyekufahamu
Hili la
Tulia basi.
kijiji
kwako hili.
Aro,
kizima hiki?
Huyu kijana chizi.
Na mimi chizi, unaona afu wewe mzee wewe.
tuongee basi kistaarabu. Tuongee kistaarabu basi. Acha kuleta habari za pombe bana wewe.
Wewe mjumbe unavyoniona mimi nimeelewa?
Hata
Mimi
ndio umeelewa. Sasa hapo unaharibu kikao sasa.
Mjumbe mtoe huyo, mwambie aende. Mwambie aende huyo.
Tunamtia bakora sasa hivi hapa.
Ah bana.
Basi mimi natulia. Mimi natulia, nipe kinywaji changu, mimi natulia tuli. Wewe shida yako ni kumbe wewe
Tulia. Kama unataka kutulia tulia. Utaki unaondoka.
Sawa. Yaani sio unajua kwamba nyinyi ni wababe bwana. Ila wewe mzee, wewe mzee wewe. Tukikutana anga zangu wewe.
Hivi wewe na baba yako nani mkubwa?
Unamuuliza nani?
Wewe na baba yako nani mkubwa?
Ah, sasa na wewe mzee si utulie basi.
Ni mshenzi, huyu ni mshenzi.
Na mtu mzima unaanza kutunani bana vipi?
Unaweza kumtukana mimi sasa mtoto mdogo huyu?
Sasa kwa taarifa yako mimi nitakusaka. Mshenzi mkubwa wewe.
Utanikuta wapi?
Utajua.
Utanikuta wapi wewe? Utapotea.
Wewe mzee ni mwanga.
Wewe utapotea tu wewe.
Nani atapotea?
Wewe.
Mzee, haya maneno huwezi kutuambia sisi hapa.
Mzee. Ni hao hao.
Lakini nashangaa maajabu haya.
Tatizo sio kistaarabu, apotee utamfanya nini? Mwisho wa siku hizi tuhuma zitaonekana ni za kweli. Hayo sio maneno ya kumwambia mtu.
Kama za kweli wewe unaziunga mkono?
Ninachokizungumzia mimi hapa. Hivi unajua hata hiyo lugha ya kumtishia tu mtu kwamba atapotea, sijui nini na nini na nini. Hiyo ndio tunaweza tukachukulia hatua.
Na katikati ya kikao tu kaingia huyo mjumbe huyo.
Si chizi huyu.
Mchizi wapi?
Ni chizi huyu.
Analeta malalamiko kuwa umemwingilia mkewe.
Unaunga mkono malalamiko yake?
Siungi mkono malalamiko yao, lakini tunaongea kiundugu.
Inaonekana unaunga mkono.
Kwa hiyo mzee unatukashifu sasa uongozi wa kijiji, si ndio?
Kwanza nimewaheshimu kuja kufika.
Umetuheshimu. Na sisi hapa tunakwambia hivi, mjumbe, huyu mzee ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya kijiji.
Kabisa.
Mzee utaadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya kijiji.
Kama mimi ni mtuhumiwa kiukweli, unaweza kuniadhibu.
Sisi kwa sababu kutukosea adabu hapa inatakiwa uadhibiwe.
Siwezi kuwakosea adhabu kwa sababu mimi ni mtu mzima, nimewaheshimu vijana wadogo.
Vipi ikaje ikaonekana kwamba ni kweli hiki kinachosemwa ni kwa sababu watu 30 hawezi kudanganya wote.
Sasa huyu anayekuja kwenye tukio ambapo tumekaa sisi anaanza kutamka haya. Kwa hiyo nyinyi mnamuunga mkono kwamba kweli hayo wanayoyatamka hao watu 30 mnahusika kwa mambo hayo wanayosema.
Ungekuwa wewe ndo kiongozi umeletewa mashtaka kama haya,
naweza nikakanusha. Mambo mengine haya ni ya kukanusha haya.
Kama wanakuona.
Mimi sina taarifa kama hizo.
Kwa hiyo umekuja kutukashifu, si ndio mzee? Utaadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya kijiji chetu.
Na mwezi kuniadhibu nyewe watoto wadogo mtanifanya nini?
Hai kijiji aisee.
Mzee. Uongozi huu mimi naweza nikajivua.
Wewe nilikuambia usinifuatilie, ukutaka kunisikiliza. Sasa leo nataka nikukomeshe. Kama utarudia tena nitakumaliza. Ole wako.
Watu tumechoka, naanza kuletea habari zako za kitambo. Wewe. Nini? Wewe jamaa. Nini mwanangu?
Wewe nini? Unapenda tu kula hela hela bure bure mwanangu, afu magogo unashindwa kubeba. Vipi wewe?
Hebu nisaidie bwana.
Tukusaidie nini?
Si nisaidie kubeba gogo.
Beba ile hapa.
Nishamwambia mtoto wa mama huyu. Mayai mayai wazungu vichaa.
Beba hili hapa boya wewe.
Umekaa kike kike mwanangu au vipi? Beba gogo, wapi town kuboya. Mwanangu unakula tu hela za wanaume mwanangu, unakula tu hela za wanaume.
Msiniogope wala msiwe na mashaka. Mimi ni binadamu kama nyinyi, mwenye nyama na mifupa.
Lakini sisi tunakuogopa.
Kuna jambo lolote baya nishafanya juu yenu? Hapana. Jibu ni hapana. Kuna lolote ambao nishafanya hapa kijijini baya? Jibu ni hapana, si ndio? Ile ni hali tu mimi huwa inanishika ninapokuwa na hasira. Mimi mwenyewe huwa sijitambui napokuwa nimekasirika. Hampaswi kabisa kuniogopa wala kuwa na hofu na mimi. Mimi ni mwema kama jinsi mlivyo nyinyi. Yale ya babu mpatieni babu. Mimi ni mwema tu kama nyinyi.
Niliwaambia ni mtu mwema kabisa, unaona?
Twende bwana wewe.
Unaona? Eh? Mwema unakimbia wapi wewe? Kwani angekuwa mwema ungemkimbia?
Twendeni bwana.
Mwema kabisa huyu. Mwema, mtu watu wema unawafahamu wewe.
Tulia wewe twende.
Baraza la kijiji tumekusanyika hapa kwa lengo la kumzungumzia huyu mzee GWILUNDUMA. Huyu mzee anatuhumiwa kwa tuhuma za ushirikina, na waingilia wamama usiku wakilala, na waingilia yeye. Sawa?
Mwenyekiti.
Tulia, Chapombe, tulia.
Mimi nataka niongee kidogo. Maana nimeitwa hapa mjumbe, sielewi kitu chochote. Kwa hiyo nitaka kujua mimi nahusika hapa au mniruhusu nikapige zangu vyombo.
Wewe si ndio ulikuja kuleta malalamiko kuwa mzee GWILUNDUMA amemuingilia mkeo?
Mzee gani?
GWILUNDUMA.
GWILUNDUMA.
Mimi?
Tena ukatumia neno la kusema akamla.
Mnaleta mambo ya ajabu na nyinyi. Mimi nimesema nini? Mzee wa watu hana matatizo yule, mbona? Yule mzee pisi yuko vizuri. Haya, kwa na matatizo.
Wewe ndio ulileta taarifa zile siku.
Eti balozi, mzee ana matatizo.
Wewe mwenyewe ndio umetuweka hapa kwa ajili ya kwako ya upambavu hayo.
Sasa kama
Tu wewe zinakutosha. Mimi tu ninachoweza kusema hapa bwana mwenyekiti. Kwa kweli hili jambo lilipofika limekuwa pabaya.
Naam.
Wale wale wanaokuja kuleta taarifa kwamba kuna moja mbili tatu ndo hao wanaokuja tena kumsafisha huyu mtu. Mimi ninachofikiri hawa wazee, kuna mama pale, kuna baba zangu hapa ambao ni mabarozi.
Naam.
Hawa huwa wanaona, hawa wazee wana macho mawili mawili hawa.
Lakini ni vipofu.
Wataona hawa.
Ni vipofu.
Hili jambo sawa bana, hili jambo tuwaachie wazee.
Naam.
Nyinyi wazee mtajua namna ya kumuona huyu mwenzenu kama hivyo vitu kweli anavifanya. Kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukawa tunapinga hapa kila siku, oh sijui serikali imefanyaje, sijui nini. Lakini mwisho wa siku kumbe huyu mtu kweli vitu anavifanya.
Mjumbe, samahani.
Nyinyi mna macho mawili mawili.
Mjumbe.
Wazee tusaidieni kumuona huyu mtu. Unaweza kukuta ni kweli.
Mjumbe, samahani. Samahani jamani, ni baraza. Mimi nawaheshimu.
Tatizo na dharau wewe.
Wewe nenda ukapige vyombo. Sawa.
Mwenyekiti, nikapiga vyombo.
Nenda kapige vyombo.
Hapo ndio ninapo wewe mwenyekiti, saluti.
Nenda
Balozi. Uwe makini.
Siwezi kuwa makini wewe msumbufu.
Inatakiwa ushughulikie wewe.
Na kati matatizo mengi mimi waga nakuletea wewe.
Wewe unaniletea mimi?
Ngoja.
Nenda usio
msumbufu.
Sawa. Mimi ni msumbufu kweli, ila nawaambieni nyinyi mtakuja kuniambia. Mtauseme Mwamba ulisema.
Na tutamtandika fimbo.
Wewe.
Ilibidi ule fimbo hapa.
Sawa, mimi Sawa.
Unasikia? Unasema we Mwamba?
Sasa wazee, kinachotakiwa kifanyike hapa, hili jambo tunataka tuwaachie ninyi, mfanye kama wazee, si mabalozi, wazee, ili tuweze kumdhibiti huyu mzee mwenzenu.
Ndio.
Simamieni hilo na mlitendee kazi.
Hatutashindwa.
Karibu. Banjo. Karibu.
Asante. Sawa.
Salama kabisa za kazi. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba mama.
Vipi na hali?
Naendelea hivyo hivyo vizuri.
Pole mamangu, utapona.
Asante.
Mama, huyu anaitwa Banjo. Ni mjukuu wa mzee GWILUNDUMA. Amekuja kukusalimia.
Asante mama.
Amekuletea na matunda pia mama.
Vipi lakini hali ya mama?
Hali yake ndo tia maji tie maji hivyo hivyo. Tukiamka yuko hivi, tukilala yuko hivi.
Tuzidi kumwombea kwa Mungu. Atapona.
Amina.
Lakini mimi sio mkaaji sana.
Sawa, lakini nikuletea viazi kidogo hata viwili.
Hapana.
Unajua siku nikija kwenu sitakunywa hata maji.
Utakuwa umenikosea.
Wewe pia umenikosea.
Hapana, nina haraka kidogo.
Sawa, asante hata kwa kufika pia.
Sawa. Mama, ugua pole mamangu. Mungu atasaidia tutapona.
Haya, sikutoi leo.
Usijali. Ila usisahau mama kumpa matunda.
Sawa, usijali.
Mpe kwa wakati.
Haya, asante. Haya.
Huyu ni nani mwanangu?
Huyu ni mjukuu wa mzee GWILUNDUMA mama.
GWILUNDUMA mchawi.
Usijali mama. Huyu ni kijana mzuri sana. Ana upendo, anatia faraja, ana moyo pia kama alivyokuja kutembelea mama.
Babake alifanya kitu kibaya sana, alimuua mume wangu kwa ajili ya mashamba. Lakini kijana mzuri mwenye huruma, anajitahidi sana.
Ni kweli mama, lakini tusimhukumu kupitia makosa ya wazazi wake.
Haya, kuwa makini naye.
Sawa, nikukatie matunda?
Hapana, nitakula baadaye.
Unaona mama, kaleta matikiti, machungwa haya.
Amefanya vizuri sana, mtoto na huruma huyu.
Au nikukatie tikiti kidogo.
Mungu ambariki sana.
Amina mama.
Asante.
Nikate tikiti kidogo.
Nitakula baadaye mwanangu.
Mama.
Babu ndo nini sasa hicho?
Kila unapofanya kazi Zolanda, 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 Zolanda. Umeharibikiwa na wakina Zolanda wewe.
Sasa kwa mimi nimekosea nini hapo?
Unashinda hata kufanya kazi. Umepagawa? Hebu pasua kuni ukapike haraka. Pasui. Upasui. Utakula nini? Shinda kupasua kuni wewe mpaka chakula.
Kwenda tu.
Karibu.
Asante. Nimeona ngoja nje nikutembelee kwenye swala lile ambalo tuliloongea juu ya mjukuu wangu.
Ndio.
Sijui kama nakumbuka.
Ah, sijasahau.
Nakumbuka eh?
Ndio.
Ndio kilichonileta.
Karibu sana.
Sasa nimeona mjukuu wangu, yani kwa mzunguko anaozunguka huko nje huko, ananiletea mawenge sana. Mambo yake ninayosikia huko sio mazuri. Sasa nimeona sio vizuri nije kwa mwenzangu tuje kwa yale ambayo tulikuwa tumeongea tuje tumalizane.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo lengo langu kubwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuleta posa ya mjukuu wangu.
Wasema kweli? Karibu.
Sijaja bure.
We. We, sika ufi we.
Ninachokwambia ndio hicho.
Imwe, sika ufi.
Ah, ndio hicho. Ndio hicho. Nashukuru kupokea barua ya posa.
Mwe, asante.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante nawe pia.
Asante.
Karibu sana.
Nimefurahi kweli.
Kandu mwana hicho. Lengo mwana hicho.
Ah, sinyapo chize wela malizi hapa nini.
Eh?
Yaani nimefurahi kweli.
Hawa najiba. Eh?
Kusikia hivyo.
Eh?
Ah, wewe ungenitia mgomo labda pengine ningejisikia vibaya. Lakini kwa kumbe nikubalia.
Wakati mimi mwenyewe napenda kwamba mwanangu na mjukuu wako wawe pamoja.
Nashukuru. Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Sasa mimi nisipoteze muda. Kuna mambo fulani nitakuwa niende kujiandaa kule kwa ajili ya mjukuu wangu.
Oh, jamani nipike.
Sitaki kuja hapa ovyo ovyo. Mimi ni kigogo kijijini hapa, lazima nije kiukweli.
Nipike. Ni kweli, kweli, kweli.
Nakuja kama mwanaume kweli wa kijiji.
Ni kweli nakuaminia.
Kwa hiyo mimi uniruhusu tu niende.
Mwe, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Msalimie sana mjukuu wangu. Msalimie sana.
Tamsalimia.
Haya, asante, nenda.
Karibu.
Asante. Mali wewe.
Kueleza mwana mwanachi mwe. Zuena. Zuena. Njoo mwanangu, njoo. Mwanangu.
Abe mama.
Babu yake Banjo amekuja.
Mzee GWILUNDUMA?
Ndiyo. Ameleta posi kwa ajili yako wewe. Mwanangu.
He, Mungu wangu.
Hujafurahi mwanangu?
Mwanangu,
Bema.
naona huyu kijana ni mtu mzuri sana, ametusaidia sana. Na ukabidhi kwako kijana huyu mtoto, baba mlinde,
Usijali mama, kwa hilo tupo pamoja. Mama, tupo pamoja.
umtunze, hata kumpenda pia.
Mama, ondoa shaka. Uko pamoja na sisi, uko pamoja na mimi, uko pamoja na wewe. Wala usijali, tutaendelea kuwa pamoja wote.
Kweli kuna muda unaweza kukuta na kufa, kwa naomba ukamlinde sana mwanangu.
Usiseme hivyo mama. Utakuwa sawa tu, Mungu atasaidia.
Aliyekuambia utakufa ni nani? Hauwezi kufa, utaishi. Siku moja tu utasimama, utatembea tena. Wala usijali kuhusu hilo mama.
Mungu ndiye anayejua mambo nyakati zake.
Zuena, kitu gani mnachonifanyia sasa?
Vipi?
Wewe unajua Zuena. Wewe unafikiri mimi sielewi kama mzee GWILUNDUMA alikuja nyumbani kwenu kuna nini kwa ajili ya kuleta posa?
Banae, hebu nisikize kwanza. Habari za mzee GWILUNDUMA mimi sio ndizo zilizonileta hapa.
Aha.
Habari zilizonileta hapa ni za mimi na wewe, sio mzee GWILUNDUMA.
Kwa hiyo unahisi hili dogo hili.
Nahitaji kuongea kuhusu mimi na wewe tu.
Ah, hebu ongea ambalo nataka kuniambia.
Ongea sasa, mimi nachelewa.
Na mimba.
Ya Banjo.
Inakuwaje ya Banjo? Kwani mimi niliyemuita hapa ni Banjo? Na kama mimba ingekuwa ya Banjo, kwa nini simuite Banjo?
Zuena. Unataka kunifanya mimi kama sina akili, si ndio eh? Sasa naomba nisikilize vizuri. Umesikia? Naomba nisikilize vizuri. Nimeshapata taarifa zenu zote kwamba mzee GWILUNDUMA alikuja pale nyumbani kwenu kuja kuleta barua ya posa kwa ajili ya Banjo. Halafu saa hizi unaniambia kwamba hicho kiumbe kilichopo tumboni mwako si cha kwangu. Sasa kama unahitaji kuwa na mimi, hiyo mimba nenda katoe.
Lango.
Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kinikuta babani, sitaki uniite.
Lango.
Na ndo nakwambia.
Lango.
Hebu toka.
Mama, samahani mamangu. Nataka kujua nini chanzo cha ugonjwa wako.
Ni stori ndefu mwanangu.
Utakuwa sawa.
Tumekuja rafiki zako, usilie basi.
Poa.
Zora, maisha magumu sana kuishi bila wazazi. Unadhani nawezaje kuishi kwenye hiki kijiji?
Utaishi tu rafiki yangu.
Nimebaki peke yangu, sina chochote mimi.
Si tupo sisi. Usijali mamangu.
Upo na sisi.
Usijali, sawa? Nyamaza. Nyamaza. Zolanda, jipe moyo mamangu. Usijali, si tupo. Unajua kabisa ulimpenda sana mama, lakini Mungu ndo kampenda zaidi. Sisi wote ni wakupita hapa duniani. Jipe moyo rafiki yangu. Wewe sio wa kwanza kufiwa na wazazi. Kuna watu wanaishi hawana wazazi. Mwingine alizaliwa tu mzazi wake akawa hayupo, ameondoka. Mshukuru Mungu Zolanda, umelelewa mpaka umefika umri huo, unajielewa. Pole.
Pole mamangu, si tupo rafiki zako, tutakuwa wote bega kwa bega na kuahidi mimi sitokuacha Zora.
Zoranda, jaribu kuvumilia rafiki yangu. Mbona rafiki zako tupo, ndio maana tumekuja. Nyamaza.
Afu Zoranda, unavyosema kwamba uko peke yako, uko na sisi hapa, hauko peke yako kabisa. Zoranda, tuko pamoja kwa ajili ya kushirikiana sisi na wewe hapa. Ukisema kwamba uko peke yako utakuwa unatukosea pia. Ndiyo, hatutokizi nafasi ya kuwa kama wazazi wako, lakini utafuta vipi tutakutunza?
Mjomba, sikuelewi. Maana toka nafika hapa naona huna furaha. Unakaa peke yako unalia. Hujaniambia tatizo nini?
Mjomba, kipindi dadako anaumwa nilikutafuta kwa muda mrefu sana bila mafanikio yoyote. Kama unavyojua kijijini simu hazipatikani. Ni lazima simu za watu mbalimbali ili niweze kukupata hewani, lakini sikufanikiwa. Wiki mbili zilizopita tumemzika mama.
Alikuwa anaumwa. Pole sana mjomba. Hiyo ni mipango ya Mungu. Naomba usilie mjomba.
Kuita mama.
Dada yangu. Dada. Naomba nisamehe dada yangu. Kwa nini umeondoka bila hata kuniaga? Dada. Najua sio wakati sahihi kwangu kuanza kujilaumu ya kwamba kwa nini umeondoka bila. Najua umeniachia jukumu kubwa sana la kumlea huyu mjomba wangu. Lakini nakuahidi dada, nitampa malezi yote kama aliyokuwa akimpa wewe. Sitamwacha mjomba wangu ateseke. Zolanda, mimi mjomba wako nipo. Naomba usilie.
Amekuja eti habari yangu salama. Karibu kae hapa. Amekuja. Asiku. Afurahi kukuona. Naangalia umenikazia hivyo. Aka mbuzi eti. Ni mbuzi au mtu?
Najua leo umekuja na mapya.
Naangalia kwa panchi eti. Umenikasirikia. Aikuita kwa mazuri hapa.
Najua leo unao mapya bwana, niambie basi.
Mapya kesho kutwa nyumbani hapo umekuja na mapya. Nishaongea na babu, ongea na shangazi, nikaongea mdogo wangu ule wa mwisho miaka 3. Tunakuja kutoa posa pale nyumbani kwenu.
Wewe mjinga kumbe.
Mimi sio mjinga, mimi mwendo kasi. Amesahau jina.
Hivi hujui mimi shemeji yako au?
Shemeji.
Hujui kama Banjo anataka kunioa?
Banjo eti. Aya Banjo angulunduma au Banjo yupi?
Huyo huyo.
Banjo. Banjo. Banjo Zolanda. Mzee Mwalami. Mdogo wake ticha eti. Watatu. Kijina chukua wote, atuachina sisi. Au tatizo ni mikoba.
Hayo hayakuhusu.
Subiri tuongee sasa kwanza.
Nisubiri nini? Mimi ni shemeji yako, afu uniheshimu kama shemeji yako na ushike adabu yako.
Unitaki eti? Maisha pokuwa nelo naacho. Kijijini sipokuwa mchawi pati demu. Maisha nkulea pombe kijijini kula mti kama hivi.
Zolanda,
Ndiyo Banjo.
hakika libarikiwe tumbo la mama yako,
Kwa nini?
si tu kwa uzuri ulionao, bali hata tabia ulionao.
Amina.
Namshukuru sana Mungu kwa kuleta kwenye dunia hii, na natamani sana uwe mwanamke wa ubavu wangu.
Una maana gani?
Maana yangu ni moja tu, si tu wingi wa tabasamu lako, hata nikiyatazama macho yako pia kuna kitu yanasema. Moyo wangu ulishazimia na kufa kabisa. Nitazame hivi, mpaka sasa bado hujagundua kitu chochote kwenye macho yangu?
Banjo bwana, mimi naona kawaida tu. Alafu mimi sipendi kuongelea hivyo vitu, unajua. Mimi nakuchukulia kama kakaangu. Tena nakuheshimu na nakupenda sana kakaangu.
Natambua kwa kuwa wewe si mwanamke wa design hiyo au si msichana wa design hiyo, lakini nachokiongea nimekimaanisha na kinatoka kwenye moyo wangu. Zolanda, macho yangu, mwili wangu, hata usingizi wangu na kila kitu kwangu kiko kwa ajili yako, na hata siku moja sitamani uende mbali na mimi, na hata sekunde moja sitamani nikae mbali na wewe. Zolanda, mimi ni mdudu, nishakufa kwenye penzi zito. Kiukweli wewe ndiye wa pekee msichana wa ndoto zangu. Nakupenda kuanzia sasa, mchana, usiku na hata milele. Zolanda, hem, tazama moyo wangu unasema nini?
Banjo.
Zolanda, kuna kitu umesahau, kuna kitu umesahau. Nataka nikukumbushe usia wa marehemu mama. Mama alisema nikupende, mama alisema nikulinde, lakini Zolanda, kwa nini ukumbuki yote hayo? Ina maana kuniacha peke yangu ni kukiuka usia wa marehemu mama. Hem, jaribu kukumbuka hata kidogo, hata kidogo. Nimekuwa kama kimvuli chako, popote ulipo nami nipo, popote ukikanyaga nami nipo. Lakini kwa nini nashindwa kuzielewa hisia zangu? Nakupenda kutoka moyoni.
Ndio hivyo Sizona. Mimi siwezi kuacha ukaribu na Banjo kwa sababu ya mzee wake mzee GWILUNDUMA.
Nakushauri rafiki yangu Zolani, yule babu ni hatari hapa kijijini, kila mtu anamuogopa. Yule babu ni mchawi.
Kwa hiyo wewe unahisi kama hata Banjo pia atakuwa kama babu yake?
Tatizo sio Banjo, tatizo ni babu yake.
Sasa kwa nini nimtenge Banjo? Banjo hana shida yoyote. Yule pale amenisaidia mambo mengi, matatizo mengi. Sasa kwa nini nifanye hivyo?
Ila kuwa makini, yule mzee ni hatari.
Shikamoo babu.
Shikamoo babu.
Twende nyumbani.
Zolanda,
Yes, baby.
unaona wadudu wale wanacheza kwa furaha, wanazunguka hapa na pale, lakini wadudu hao maisha yao yanategemea maji haya. Kama ukiwatoa tu kwenye haya maji, basi hawana uhai.
Una maana gani?
Maanangu ni moja tu, siwezi ishi bila wewe, kwa kuwa wewe ndo maji yangu.
Unajua kabisa nafanana na wewe.
Nalitambua hilo. Zolanda,
Abe,
siku ya leo nataka nifanye jambo kubwa sana ambalo hata nikitoka kwenye ulimwengu huu ubaki unanikumbuka.
jambo gani hilo?
Nataka nikupe maisha yangu.
Kivipi?
Najua wewe una macho lakini huoni. Mimi nayaona mengi sana hapa kijijini ambayo wewe huwezi kuyaona, yanayokufuata, yanayokuandama na vita nyingi zinazokuzunguka. Lakini leo nataka nikupe ulinzi wa kuzishinda vita zote hizo. Na mkono, funga macho. Umefunga? Usije ukaivua bangili hii hata siku moja. Kama ukisubutu kufanya hivyo, basi hautakuwa na utofauti na wadudu hao. Umenielewa?
Nakuelewa.
Funga mkono. Unaona mzizi huo? Utafune kila siku unapotaka kulala. Unautafuna ndipo unalala. Usije ukaacha kufanya haya ninakwambia. Utunze.
Kwa nini umenipatia vitu vikubwa vyenye thamani kiasi hiki?
Kwa sababu nakupenda.
Lakini haya ni maisha yako. Unawezaje kuishi bila hii?
Mwili wangu wenyewe ni kinga tosha. Na si mwili tu, kuna kingine bado nimebakiwa nacho. Nakiona? Na si hiki tu, kuna hiki hapa. Na kuna vingine ambavyo hujawahi kuviona.
Asante.
Hivi mzee, mpaka lini utaendelea kuifuatilia familia ya kina Zolanda? Mmewapoteza wazazi wake, bado mnaona haitoshi, mnataka kumpoteza na huyo binti. Hivi familia ishakukosea nini mzee wangu?
Banjo, nishakwambia mara nyingi sana kwamba familia ya kina Zolanda ni chafu, lakini bado hunielewi. Hata hivyo, kuna vitu ambavyo wewe nilikukabidhisha kwa ajili ya kinga yako wewe, na ndio hivyo ambavyo umeanza kuviharibu, umeanza kuvitoa sadaka kwa huyo Zolanda wako. Zolanda, Zolanda, kila siku Zolanda. Hiyo kinga ambayo nilikupa ya kuvaa mkononi ulishamkabidhisha Zolanda, una maana gani? Na ambayo nilikuwa nategemea juu yako wewe, na ilikuwa inanisaidia usipokujua wewe. Leo hii unataka mimi niende kuteseka juu yako. Sasa kinachofuata, kwa kuwa umeanza uzembe, inatakiwa nitoe kinga zako zote.
Nitakupatia mzee kama unahitaji.
Huwezi kunipatia, nitazichukua
Chukua. Lakini kwa hili nakwambia, wewe na grupu lako, kama mtaendelea kumfuatilia Zolanda, sitanyamaza kwa hili.
na wewe utatumbukia huko huko. Hilo wala sitashika na wewe. Utaona maisha yako yatakavyoenda.
Kwangu nimekuleta hapa kwa ajili ya kukuwekea kinga ya mwili. Kwa hapa kijijini kwetu kuna watu wachawi sana, wanaweza kabaka wakakuonea. Ndio maana nimekuleta hapa ili nikupe kinga ya kukulinda. Hapa ndio kuna mizimu ya mababu zetu wa zamani. Kwa hiyo natakiwa nikamilishe zoezi hilo kwa ajili ya kukupa kinga. Nakupa hii ndio nakuvisha, ndio itakayo kulinda kwenye maisha yako yote. Hata anayetaka kuja kukuonea hawezi. Natakiwa nikamilishe kila zoezi la watu wanaokuja kukuonea ovyo ovyo. Unaona huu mti? Huu mti unaona? Nyosha mkono hivi.
Umependeza sana leo.
Na nini?
Jinsi ulivyovaa.
Haya, asante.
Na siku hizi unang'aa, sijui unatumia mafuta gani.
Una vituko. Alafu leo nataka maziwa.
Ng'ombe mmoja tu ndo kajifungua.
Ndio, si nusu kikombe.
He? Wewe si unamjua babu? Atakiwasha kweli usiku hata nishindwe kulala.
Aya, na babu yako.
Kwa umechukia?
Sawa. Samahani mpenzi.
Bila samahani.
Leo kuna kitu nataka kujua kutoka kwako.
Kitu gani?
Unajua wewe unajua vitu vingi sana kunihusu mimi. Lakini mimi kuna kitu sijui juu ya upande wako. Ni kuhusu wazazi wako, mama pamoja na baba yako. Wako? Hey. Nimekuuliza.
Mimi sina utofauti na wewe. Utofauti wangu mimi na babu tu. Nalijua tu kaburi la mama, lakini baba simjui. Na ninaambiwa tu kwamba alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Na hizi ni story tu ambazo napata kutoka kwa babu. Mtu ndiye baki naye wa pekee ni babu. Yeye ndo mama, yeye ndo baba.
Da. Pole.
Asante. Ila kuna siku nitakupeleka kwenye kaburi la mama.
Sawa.
Twende.
Usinifiche nyumbani.
Yaani wewe kila ukiwa na mimi unasema una usemi, kwa nini?
Asante sema nini?
Au kuna mtu mwingine ambaye unamwambia?
Ah, bwana. Mimi sipendi hivyo.
Alafu sasa hivi mbona umekuwa busy sana, kwa nini?
Mai, yote hayo ni kwa sababu ya rafiki yangu Zolanda. Zolanda kampoteza mama yake. Kwa hiyo inatakiwa niwe naye karibu ili naye asijisikie upweke.
Kwa kila muda upo kwa Zolanda, kila siku upo kwa Zolanda, si ndio?
Ndio kama hivyo. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba siku hizi unamchukia sana Zolanda?
Sina maana hiyo kuwa namchukia.
Ndio maana yake, kwa sababu hutaki kunielewa.
Sasa sikia, wewe kila siku kwa Zolanda, kila siku kwa Zolanda. Unajua kabisa mimi muda mwingi nahitaji kuwa na wewe.
Najua. Lakini sasa ndio hivyo, yule pale tunatakiwa tuwe naye karibu.
Unanidanganya. Wewe unanidanganya, sawa?
Sio kwamba nakudanganya na kudanganyaje.
Ah, Zolanda, Zolanda, mwisho wa siku kumbe unaenda kwa mtu mwingine.
Ah, kumbe hatuaminiani.
Sasa kwa siku, unajua mimi nakuamini sana.
Ningekuwa sikuamini mimi nisingekuchukua hata nikajua na.
Ndio hivyo bwana.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli. Mbona unanidanganya?
Ah, sikudanganya.
Unanidanganya. Unajua nini? Kuna mzungu mmoja ashaisema mtu kama anaongea uongo, ukimwangalia niangalie, yani mtu kama anaongea uongo ukimwangalia jicho lake.
Mama, mama, leo ni siku ambayo ulitamani uione kama hujaondoka mama yangu. Tazama, nimekuja kukusalimia, lakini nimemleta mama ambaye ulitamani umuone kama hujaondoka mama yangu. Nimemleta mbele zako mama, umuone mama. Najua unanisikia, najua unaniona mama yangu. Nimemleta binti mwenye sifa zile zile ambazo ulizitaka, ambazo ulitamani awe nazo. Mama ni mzuri eti, ni mzuri eh? Eti mama ni mzuri. Mama, kwa nini uliondoka mapema? Kwa nini uliondoka hujaiona siku hii? Kwa nini mama? Kwa nini mama? Mama, kwa nini? Kwa nini hujaiona siku hii mama?
Mambo soi.
Poa Bantu mzima.
Mbona umerudi hata kumtafuta ndugu yangu?
Kweli nimerudi toka juzi. Lakini nirudi kwa matatizo tu, nilikuwa busy sana.
Pole sana, si unajua tena mambo ya kijiji chetu.
Chawi ndo umekithiri hapa kijijini penu hapa.
Ndio hivyo tena.
Naona nenda mtoni.
Nenda kuchota maji.
Vipi, hajambo rafiki yako Zuena?
Zuena yupo?
Ana mtoto saizi.
Ana mtoto Zuena.
Lakini wakati naondoka hapa nilimwacha na mimba.
Mimba alishaitoa leo.
Kweli?
Mimba alitoa.
Na Banjo?
Ha, Banjo yupo na Zolanda. Mapenzi moto moto.
Usiniambie. Mimi nilijua tu. Wanawake nyie, wanawake nyie.
Tumefanyaje?
Hamuaminiki.
Hatuaminiki? Lo. Ama kweli penzi paja tia neno usutwe. Wewe leo unaongea maneno haya? Umesahau? Wewe si ndio chanzo cha matatizo?
Mimi?
Wewe usitake niongee mengi. Niache mimi kitu zangu maji kwa hiyo. Nipishe huko.
Soi.
Wazee wenzangu, tumekutana hapa kwangu kwa lengo moja la kujadili kuhusu yale mambo yetu, kuhusu kijana wetu Banjo. Nafikiri Mzee GWILUNDUMA unalifahamu yule mjukuu wako.
Ni kweli hili nalifahamu. Kwa kuwa mjukuu wangu kwa mwenendo wake alionao sasa hivi sio mzuri. Huko nje anakutana mambo mengi sana kuhusu Banjo. Sasa ni vizuri zaidi tukamrudisha kwenye himaya yetu ili mambo yetu yaende sawa. Sasa sijui tunafanyeje. Ni vyema zaidi tukajadiliana kuhusu hili swala.
Na huyu Banjo nafikiri kwa nini tunashughulikia mambo haya? Ni kwa sababu tunataka Banjo huyu amuoe Zuena, mtoto wa Bikidawa. Akishamuoa itakuwa ni rahisi sisi kutoa kafara, kwa sababu itakuwa inatoka kwenye himaya yetu. Hasa huyu anatafuta huyu binti huyu anaitwa
Anaitwa Zolanda. Huyo ndiye anemvuruga mjukuu wangu. Ndio maana mjukuu wangu hayuko kwenye mstari ambao tulikuwa tunatarajia. Sasa ni vyema zaidi tukajadiliana hili swala. Tuliwekeje ili kijana wangu arudi kwenye mstari wetu ambao tulikuwa tumetarajia kufanya.
Yaani mimi mwenyewe tafurahi sana huyu kijana wetu akirudi kwenye himaya yetu, kwa sababu mimi napenda Banjo mjukuu wako amuoe mwanangu Zuena.
Mimi na jambo moja hapa. Mnaonaje tukatoe kale Zolanda kafara ya damu?
Zolanda, mimi naona swala Zolanda wala alitusipe shida sana. Sisi ni watu wakubwa sana hapa kijijini. Hatuna sababu. Lengo ni kumdhibiti huyu mjukuu wangu.
Sasa tufanyeje ili tuweze kumrudisha kwenye himaya yetu?
Na hili ni jambo dogo.
Tutumie nini?
Yule ni mjukuu wangu mimi na shughuli zangu anazifahamu. Na mambo mengi anayajua kama babu yake. Na bustani moja kubwa. Yule anapenda sana ndizi.
Kwa hiyo tutumie ndizi.
Tutumie ndizi kumshawishi.
Nani afanye kazi hiyo?
Sijajua. Labda mwenzangu hapa.
Bikidawa unasemaje?
Yaani msipate shida. Msipate shida, na ni kwa sababu yule kijana ajui hilo jambo itakuwa rahisi.
Tunakutegemea Bikidawa.
Kwa hiyo mimi nitaenda kuchukua ndizi bustanini, hata kama ni mkungo mzima, tuje tuandae tu, tunamkabidhi mwenzetu hapa, atafanya mambo yake.
Kili hapo imeeleweka. Kikao kiishie hapa, tumeshakubaliana nini cha kufanya.
Toka nje, toka, toka, toka.
Lakini sio vizuri unavyofanya hivyo.
Fanyia kitu.
Mbona hivyo lakini?
Toka, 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 toka.
Nini sasa? Huyo ndio mwanamke wa kuoa huyo. Wewe unang'ang'ania Zolanda, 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 Zolanda.
Ndio maana mzee ndio amefanya mpango wa kumleta ubinti humu ndani.
Si umemleta mwenyewe?
Mwanamke gani huyo amekujaje humu ndani?
Zolanda sio mwanamke. Na nilimwambia kwamba Banjo ana mke. Sio Zolanda, umemng'ang'ania Zolanda, Zolanda. Zolanda!
Karibu.
Mbona karibu bado huko ndani?
Shikamoo.
Wewe. Hivi mimi hii ni safari ya pili. Nimekuonya mara nyingi, hutaki kunisikiliza. Sijui una kiburi, sijui ndio asili ulivyozaliwa kwenye familia yenu. Hivi mimi mnanifahamu vizuri? Mimi ndio naitwa Mzee Gwilinduma, mzee wa kijiji hiki wa kutisha. Unafahamu kilichotokea kwa wazazi wako? Hebu jitahidi urudi kwenye familia yenu uulize kilichotokea wazazi wako. Sasa kwa kuwa inaonekana kwamba wewe unisikilizi, kitakachokukuta ni sana kile kilichowakuta wazazi wako. Wamanyukufwa ulifwa amanda yako ya chili. Achana na mjukuu wangu, kwa kuwa nimekuelekeza mara nyingi hutaki kunisikiliza. Kitakachokufuata ulichilola. Siku hiyo utaimba Kiruga.
Odi. Odi.
Unasemaje Banjo?
Habari yako
Unasemaje?
Zolanda? Mimi nimekuja kutengeneza palipobomoka.
Umekuja kutengeneza kwa sababu unajua umebomoa mwenyewe, sio?
Hapana, sina maana hiyo.
Una maana gani?
Najua ulininukuu vibaya na ulinifikiria vibaya.
Sio kukufikiria vibaya Banjo. Mwanamke anatoka chumbani kwako na kuona kabisa uko naye, tena uko kifua wazi, unategemea ningefanyaje?
Nadhani wewe unatambua kabisa hapa kijijini maisha yanayoishi hapa kijijini na maadui wengi, na sio kila mmoja ananipenda hapa kijijini. Zolanda, mimi nilitoka tu kuoga nikamkuta ndani, hata simjui huyo mwanamke. Siwezi kufanya hivyo kama jinsi ambavyo unanifikiria, na kama nikifanya hivyo nitakuwa nimeenda kinyume na maneno ya mama.
Banjo, nakuamini na nakupenda sana. Umekuwa mwanga katikati ya giza lililopo mbele yangu. Sitamani kupoteza kabisa katika maisha yangu. Nakupenda.
Nakupenda.
Banjo.
Samahani Banjo, vipi kuhusu ombi langu? Ni muda kidogo umepita, sipati majibu.
Kwa hilo utanisamehe.
Hapana Banjo, usiongee. Kwa mimi na kasoro gani Banjo? Mimi pia ni mwanamke na sifa ya kupenda pia. Kubaliwe Banjo.
Ni kweli hauna kasoro yoyote. Pia ni mwanamke mzuri kama wanawake wengine, ni msichana unayevutia kama wasichana wengine, lakini Mimi na mgongo mmoja tu wa kubeba mtoto mmoja. Siwezi kubeba watoto wawili kwenye mgongo mmoja. Kwa hilo utanisamehe.
Banjo. Banjo.
Hey, hey. Malkia wa kijiji
Hatujaziandika bibie.
Ndo wewe. Unajiona malaika, unajiona mzuri, yaani unajiona.
Yaani mziki
Alafu mbona naona kama huendani na Banjo? Kinachokufanya umng'ang'anie ni kitu gani?
Jamani, hebu nendeni kwenye point, hatujaelewa.
Haya kuhusu bibi wewe, mfupi
Kumbe kuhusu Banjo.
Na kwako tulia kimya kama ulivyo,
wewe kaa nyundo.
Hey.
sawa eh?
Asante Sonyi. Ndio ya kutuambia hayo. Ungekuwa mzuri wa Banjo angekuacha.
Yanakuhusu.
Angekukataa Banjo wewe.
Sasa nikwambie kwa taarifa yako.
Huna lolote.
Sisemi namfuga mbwa, nataka niongee na mwenye mbwa mwenyewe.
Tafikie pilipili. Ongea bibi, ongea bibie. Hey, mwashie moto
Nisikize wewe.
Kana Banjo, we vipi?
kabisa. Kuja hapo unakwenda wapi?
Utulie hivyo hivyo kama moja.
Hivi nyie mmeshindwa kazi ya kufanya?
Wewe uko macho huko.
Ah, Banjo. Ah, siku Banjo. Ah, miaka mingi, miaka mingi eti.
Salama kabisa. Hivi ni miaka mingi eh?
Ah, miaka mingi.
Jana tu tumekuwa wote.
Jana usiku, so kilala usiku miaka inakuwa mingi. Siku zinakimbia, yani usiku unakuwa mrefu.
Eh bana, mimi nafika shambani kidogo.
Shambani eti? Ah, shambani. Kama angalia ndizi yangu hapa.
Kwa babu zipo nyingi sana.
Lakini ndizi za hivi hazipo.
Mboga.
Yaani ndizi imeandikwa made from India. Hii made from India, kula hiyo. Hakuna ndizi hiyo. Anashukuru eti, nakuonyesha babu yako hivyo eti. Ah, shukrani wewe.
Wazungu vichaa. Leta na degree. Nani mzungu kichaa?
Ana degree.
Nani mzungu kichaa?
Ah ah.
Fagia, ukiwa unafagia kiboya boya, fagia. Unafagia nini?
Unanionea eh? Namuita ile bouncer wangu boya wewe.
Oa. Oa. Mbona huku? Mbona acha uchafu uone hapo? Huu wote si uchafu. Eh? Unadai kama
Mzungu kichaa yuko wapi?
Mnadai kama wanaume.
Alafu mwanangu usituchole, umetuelewa wewe?
Mkuu wote uchafu mnamwachia nani?
Usituchole.
Oya, toa sifuko zako hapo basi.
Eh?
Endelea.
Toa toa, peleka huko. Sogeza huko chini.
Wewe ni kama nani unayeongea wewe?
Mimi si ndio kiongozi hapa au? Au unabisha?
Alafu mwanangu atuongozi na mtu nasikia wewe. Alafu funga bakuli lako tena jeshi.
Nitamuita mwenyekiti, nitamuita mwenyekiti na mjumbe.
Ili iweje? Chanza habari ngeni.
Sawa.
Mwanangu bora unaanza itikadi za kike wewe.
Mwanangu hebu tufanye mwanangu hebu tufanye
Ni vitu vya kuelewana tu.
Mwenyekiti, sikiliza.
Sasa unaanzaje kumwita mwenyekiti na wewe?
Sikiliza sawa. Mwenyekiti na mjumbe wamenikabidhi mimi kwamba niwasimamie. Kwanza hapa mimi nashika. Sawa.
Mwanangu tusaidiane mwanangu, lakini sio poa mwanangu, shika mfagio shika.
Mwanangu unasikia? Wote hapa ni watuhumiwa unasikia?
Lakini inatakiwa mnisikilize sawa.
Wote hapa tuna makosa. Alafu wewe mpumbavu wewe.
Wewe mzungu kichaa njoo huku.
Tukitoka hapa mwanangu mimi nakung'oa.
Wewe njoo huku, pita huku njoo.
Achana naye, tuwe
Njoo njoo.
Tukitoka hapa mwanangu mimi nakung'oa.
wapole. Tuwe wapole.
Umenitaje?
Tuwe wapole.
Mimi hapa.
Wewe alafu mwenye
White, tuwe wapole.
Sikiliza.
degree wewe utulie,
Wewe sikilizeni.
Tuwe wapole.
Wewe sikiliza, nisikilize mimi.
fanya usafi. Nini sasa?
Mimi mwenyekiti na mjumbe wamenikabidhi mimi niwasimamie nyinyi.
Hakukabidhi wewe sisi. Sisi hapa sana anatusimamia ni yule chizi yule.
Nini? Nani?
Yule
Alafu live, alafu
Alafu
chizi yule.
kweli, kweli.
funga bakuli lako wewe mwenye degree.
Wewe kama nani unaanza?
Alafu mwanangu
Wewe kama nani unatusimamia wewe? Mbavu wewe.
tuendelee kufanya usafi. Akija yule nanilia boya yule.
Shika mfagio kuna deki.
Shika mfagio wewe.
Ashike mfagio. Wewe shika mfagio wewe. Wewe shika mfagio huo.
Hapo viatu.
Lakini viatu
Lakini
Niliwaambia.
tunapigia deki.
tuna deki ndio maana tumevaa viatu.
Viatu tunawapigia deki hapo.
Vueni bwana, si kiongozi anaongea.
Sasa kwani ni nesi unapiga?
Amesoma umeshia uwezo wa kufikiri hapo eti.
Nini? Vueni viatu bwana.
Mzungu kichaa eti.
Unaona unamfuata, si ndio?
Mzungu kichaa.
Si mvue viatu, shida nini?
Hapo viatu. Hapa nani?
Nishikie.
Hapa na corona haya chini. Hapa hospitali usinipe.
Alafu mwanangu usituchukulie poa mwanangu, umeelewa? Hata kama unatusimamia mwanangu sio hivyo.
Oya, umepewa usimamiwe na huyu vipi mbona kelele nyingi?
Hata kama mwanangu, hata kama.
Vua viatu ushavua, fanya kazi.
Oe heshima eti. Hakuna fimbo hapo, ona heshima.
Poa, poa, fresh,
Apewe adhabu huyo.
Nakuja fimbo.
Mpeleke kwa mwenyekiti huyo.
fresh, poa, fresh aishe.
Mwenyekiti eti.
Yaishe.
Eti.
Fanya kazi.
Fanya kazi.
Sawa, sawa.
Fanya kazi.
Fanya kazi, amsha wenzio umetumwa wewe.
Lakini huyu hapa ndio kila kitu huyu, lakini brother huyu.
Nani?
Fanya kazi sasa wewe.
Hapo una pengo dharau, una pengo dharau hizo.
Sawa.
Kwa na pengo ni dharau.
Sawa, hamna shida.
Oe. Unajua nipige kinyama
Ai fagia wewe. Afagia. Apewa cheo, pewa cheo mimi wafagisimamie. Hapa suti na box hapo, umeona eti?
Mwanangu, mbona chukulia? Mwanangu wewe.
Agombana eti. Agombana eti.
Ni huyu jamaa huyu.
Nimekanyaga huku, fagia nimekanyaga huku.
Vua nawe vindala na wewe. Mbona sasa tunapiga deki alafu unavaa vindala na wewe?
sasa si unawe utoke hapo na kanyaga vipi nani?
Vua vindala hivi.
Mimi kiongozi.
Alafu wewe taila, wewe ni taila mwanangu, vua
Mimi
Oya, umepewa
vindala hivyo.
mimi kiongozi.
usimamiwe na huyu vipi?
Hata kama ametuambia tusimamie mwanangu, sasa atapandeje na viatu?
Sio taila. Kwani mwenyekiti
Sikia, hebu sikizeni.
Shika. Shika hapa. Huyu shika. Huyu shika wewe.
Mwanangu utalimeza hilo mwanangu. Oya, tuache
Utaimeza.
Wewe wachieni, wachieni.
uwanja, tuache uwanja.
Wachieni.
Wache kwanza, wache.
Wewe. Mshika hapa.
Sawa kaka.
Nashika mimi vyote, nashika mimi.
Sawa kaka.
Asema kugombana eti.
Hapana, mimi
Apewe, apigwe huyo.
Mpige huyo.
siwezi.
Mpige huyo.
Mpige ufagio.
Mpige. Mpige.
Ufagio.
Mpige huyo. Mpige huyo.
Ngumi.
Apigwe huyo.
Mwache mwache.
Apigwe huyo.
Alafu mwanangu mimi nitakumwagia maji, umeelewa?
Ngumi eti.
Nitakumwagia maji wewe boy, nitakumwagia maji mimi, umeelewa?
Hawezi, hawezi.
Wewe unajifanya nunda ndio maana kila
Mpige.
Eti nyama.
siku unapigwa boya.
Mpige, mpige, mpige.
Nitakumwagia maji au
Asukuma eti.
Mpige, mpige.
Piga
Mpige.
nikumwagie maji kichwani?
wewe.
Mpige.
Apigwe huyo, apigwe.
Asukuma wewe. Asukuma huyu.
Mwache.
Alafu mimi nitakumwagia maji boy.
Mwache bana wewe.
Hebu
Nisikize mimi boya.
Mnatugombanisha eti.
Alafu mwanangu usiona
habari nyeusi.
Nisikize wewe boya.
nifokea fokea, umeelewa?
Wanatugombanisha.
Usiona nifokea fokea, umeelewa?
Acheni.
Alafu mimi kama vipi mimi natembea?
Acha kugomba.
Wameta kuharibu wewe.
Kama vipi mimi natembea mwanangu, mimi natembea.
Wewe nakuharibu wewe. Wewe mimi nakuharibu.
Wewe.
Umeelewa?
Wewe sikiza. Tumalize basi tuondoke.
Sasa mimi nitatembea mwanangu.
Oya, hebu tuachane na haya
Mambo gani ya kwanza kuoneana haya?
Wewe kiti.
mambo. Tumalize usafi.
Wanagombani hawa, wagombanisha mimi.
Malizia hapo tuondoke.
Malizia hapo basi ondoke.
Mwanangu sio unanisukuma sukuma kiboya boya mwanangu. Mbona unanisukuma sukuma mwanangu? Unaniendesha endesha kama bata au sio?
Yaani mnapoteza tu muda hapa mazee.
Alafu mwanangu kuchimba shimo tutatusaidia.
Akushimba eti, uchimba au kuchimba?
Kuchimba shimo.
Ah, kuchimba.
Kuchimba.
Ah, kwani uliniita kipindi unabaka? Uliniita wewe?
Kwani wewe ungetukuta si ungetushirikiana na sisi?
Mazee.
Angewakuta ungeshirikiana sawa, lakini.
Tuadie.
Tuamale.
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 Mama, tupe taarifa ya Banjo.
Fanikiwa. Banjo ile ndizi akuila.
Kwa nini Banjo ashindwe kula ile ndizi? Kwa sababu wewe tulikuamini kwamba utatafuta kila njia uhakikishe imekula ile ndizi. Nimekamilisha sadaka hii. Ningeomba tuipeleke kule ambako tumehifadhi nyingine.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, leo hii katika mji huu atadhihirika Mungu wa kweli, atadhihirika Mungu wa kweli, Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Leo hii katika mji huu kwa jina la Yesu inalipua kila mapango ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu, inadhihirisha moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu aliye hai. Ndani ya mji huu siku ya leo, ndani ya mji huu siku ya leo, yako mambo Mungu anataka, yako mambo Mungu anataka kwa jina la Yesu. Yako mambo, yako mambo. Usiogope, usiogope Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rudisha ufahamu wako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rudisha ufahamu wako. Kwa jina la Yesu, ninarudisha ufahamu wako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka nje. Kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Yes. Napita nayo mimi. Yesu, yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ndio maana Yesu ameniarifu katika mji huu. Tulia, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje.
Nakwambiaje? Afadhali kijiji chetu kinakuwa na amani.
Naomba mrudi mkakae. Naomba mrudi mkae.
Arudi mzee.
Kama uko ukombozi ndani ya mji huu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba utulie, naomba utulie, naomba utulie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naomba utulie. Binti, naomba utulie, naomba utulie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu na kukupiga ewe shetani, una mamlaka, ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ninaita nafsi yake mahala popote ilipo, nafsi yake popote ilipo, rudi haraka katika mwili wake, nafsi yake rudi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Inuka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka tuliyopewa na Kristo, kwa mamlaka tuliyopewa na Kristo, ni wasaa tena ambao Kristo, ni wasaa ambao Kristo anahitaji mumpe Yesu. Naomba msimame, naomba msimame, naomba msimame. Vijana anahitaji utulivu, maana leo hii katika mji huu Yesu ameamua kufanya makubwa, hakufanya makosa. Kuniarifu nisogee katika mji huu leo hii. Naomba mkubali kumpokea Bwana awe Mwokozi. Kama uko tayari kumpokea Yesu, nyosha mkono wako juu.
Nimenyosha.
Kama uko tayari, piga goti.
Haleluya.
Naomba upige goti.
Naomba mnisikilize maneno haya.
Sawa mchungaji.
Sema, baba yangu, ninakuja mbele zako,
Baba yangu, baba yangu, ninakuja mbele zako mimi mwenye dhambi,
mimi mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe.
Mungu naomba nisamehe.
Naamini Yesu sio mwongo, alinituma kwenye mji kwa makusudi. Naomba kila mtu ajieleze. Kuna watu wawili nawaona katika ulimwengu wa roho, ni matatizo makubwa, ni matatizo makubwa katika mji huu. Naomba ujieleze mama, naomba ujieleze, naomba ujieleze. Ongea mama.
Mimi naomba Mungu anisaidie. Nilitesa sana hiki kijiji, nilimkuwa mchawi mkubwa katika hiki kijiji, nimesumbua sana mpaka nilimua huyu kijana, nimemtoa sadaka ambayo mnamuona kule.
Kweli mimi nilikuwa kigogo wa kijiji hiki, lakini hata hivyo sikuishia hapo. Mjukuu wangu nilimpa zana za kujikinga ndani ya kijiji chake ili asisumbuliwe na wachawi. Sasa sijajua imefika mahala yamegeuka kuwa nyoka. Yesu ni mweza siku zote. Nafikiri kutoka leo hayo yote yataonekana na mwili wa mjukuu wangu pamoja na mimi.
Ana matunguli ndani. Kimbia haraka, nenda kachukue. Kimbia nenda kachukue matunguli yenu, ili Bwana akusamehe. Chukua uchawi wako nenda.
Amina baba, amina. Mimi naokoe.
Naombeni vijana mumheshimu Mungu.
Sawa.
Huo ulevi mlionao hautawasaidia kitu katika maisha.
Tunaangalia sisi hapa.
Leo hii mnisikilize kwa makini, naomba mnisikilize kwa makini. Baba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninakuja mbele zako Masihi Mungu ambaye hujawahi kushindwa chochote. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninapiga uchawi huu kwa jina la Yesu, ninaupiga kwa jina la Yesu, ninaupiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa moto wa damu ya Yesu, nalipua kwa damu ya Yesu, nalipua, nalipua kwa jina la Yesu, ninalipua. Asante Yesu, asante Yesu Kristo. Naamini Bwana umedhihirika, naamini Mungu wa Eliya umeonekana mahali hapa kwa jina la Yesu. Asante Yesu.